Niko na Islamu. Huyu ni msanii ambaye binafsi nimemtafuta kwa muda mrefu, ila rada zangu zilikuwa bado hazijamnasa. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida mwanangu.
Mwakani kesho kutwa hapo.
Tukutane mwakani kama nilivyosema.
Ushanunua range?
Si mwakani?
Eh?
Mwakani.
Sawa. Kwanza hongera, kazi nzuri.
Asante sana, asante sana.
Sawa.
Shukrani sana.
Nakumbuka nyimbo yako ya kwanza ilikuwa unamwimbia mwanamke, lakini mapokeo hayakuwa makubwa sana kwa sababu tulikuwa tumekuzoea kuona kwenye kuumizwa sana. Mapokeo yako ya mwanzoni, kuna namna yote yalikufundisha namna ya kufanya kitu ambacho mashabiki zako wanakihitaji zaidi?
Yeah, naweza nikasema hivyo. Mi unajua muziki wangu waga naamini katika daraja. Kuna kipindi lazima uanze chini ili baadaye uje ufike juu. Hata kama unanifuatilia kwa muda mrefu utagundua hiyo. Kuanzia ngoma yangu ya kwanza mpaka hapa nilipofika imekuwa ni tofauti. Alhamdulillah, namshukuru kwa hilo Mwenyezi Mungu. Lakini pia mwakani imekuwa nyimbo tofauti kidogo kati ya nyimbo zangu zote. Imenifungulia vitu vingi, imenifundisha namna nyingine ya kufanya muziki mwingine kabisa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ngoma yako ya mwakani imeonekana ni competitor mkubwa sana wa ngoma Dayo. Imeleta mpaka chuki, I don't know, kwamba aliposti kwamba baada ya kumeweza kwa inspire, kama amewa-inspire hivi nyimbo za mwakani mwakani. You guys mko sawa na Dayo?
Yeah, tuko sawa. Na ni kweli kama alichokisema, ameni inspire kwa sababu ni kitu kizuri, akijifichi kinaonekana. Kwa hiyo nimejifunza kutokana na yeye alichokifanya na mimi nimefanya cha utofauti kidogo, lakini tulikuwa tuna target ya kitu kimoja. Yeye alifungua mwaka, mimi nikafunga mwaka. Of course hakuna tatizo lolote mimi na Dayo, tuko sawa kabisa. He's my brother, tunapiga story sometimes, ananishauri vitu vingi sana. Hata kabla ya kutoa mwakani pia nilishia kumsikilizisha isikilize. Yeah.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua na alisema ni ngoma kali sana, ukitoa itafanya vizuri sana. Kwa hiyo yeah.
So waga mnagiana ushauri.
Mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Yeah.
Yeah, tunaongea sana, tunapiga sana story.
Sasa mambo ni mengi sana, pengine na management watu wategemea makubwa kutoka kwako, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawategemea makubwa sana.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu nina mipango mingi, ninajiona mbali, ninaona vingi mwakani inshallah. Sio kama mwaka huu nimejifunza namna gani ya mwakani kuwa mtu fulani.
Okay.
Na ndio maana nikasema tukutane mwakani. Kwa hiyo niwaahidi tu kitu kizuri, ngoma kali na vitu vingine nitawa surprise, wataona inshallah.
Ukisikia binadamu hana wema huwa anamaanisha kitu gani?
Binadamu hawana wema. Ukisikia binadamu hawana wema kwangu mimi inamaanisha kwamba kuna baadhi ya binadamu yani hata wafanyie nini inakuwaga haisaidii, haijengi memory yoyote kwao kuhusu wewe.
Okay.
Ya ndio maana binadamu hawana wema.
Interview aliyofanya Klaus ilileta shida yote kumzungumzia Yammy katika historia yake ya muziki.
Hapana, mimi sija kumzungumzia vibaya alafu of course. Sija kumzungumzia vibaya hata siku.
Kwa maana uliandika nyimbo zake kadhaa, lakini ukaribu hakuna tena.
Huwezi kumlazimisha mtu kuwa naye karibu kwa namna moja au nyingine. Kila mtu huwaga anachagua watu ambao anahitaji kuwa nao katika kipindi fulani. Huenda labda yeye alichagua kuwa karibu na mimi kwenye kipindi fulani, lakini kipindi hichi ambacho yuko sasa hivi ameamua kuwa hivyo. Yeah.
So hakuna communication yote.
Yeah, tuzungumze lakini fresh, hamna tatizo lolote.
Sawa bana, meneja na moto huyo. Meneja, swali la mwisho dulivuli bana. Sawa, akikucheki mko tayari kuyamaliza muwe kama zamani na kumwandikia kumsupport?
Mimi sina tatizo na mtu. Mimi niko sawa, sina tatizo na mtu yoyote.
Okay. Alikuwa shemeji pia, uongo?
Hapana. Ni mshikaji wangu.
Bana, sema umepoa mwanangu.
Asante sana wanangu.